Nikamwambia mwanangu bwana, hapa pakali. Hapa pakali. Kama ameshaenda tena polisi kuja humu kuja kutusearch humu. Ah, sio kweli. Eh bwana, mimi nipeleke kwenye madini. Mimi siwezi kuchimba madini, nikamwambia mimi nipeleke mimi. Wewe nipeleke mimi. Huyo jamaa akanambia usikonde. Tia akanipeleka mpaka kwenye madini huko. Kwenye madini, historia yake kwenye madini nilishaitoa. Naona bwana, mwanzo nilipofikia kule maisha yakawa magumu, hata kushika chepe siwezi. Sijawahi kushika chepe, lakini nikaenda nikawa mpaka naweza kushika chepe. Ikaenda madini akaja akakata, tukaenda kulima vibarua. Napewa nusu eka ulime. Songea huko Mngoni na kugia nusu eka ulime na kulipa 20,000. Mwenyewe mkulima nusu eka analima siku mbili, siku moja na nusu, sijui siku mbili. Sisi nusu eka tumeilima mwezi mmoja na siku 10, nusu eka. Majani yalikuwa madogo hadi yametupita kwenye hilo shamba, bado tunalima tu. Tunakata mikungu ya ndizi, tunakula tu paka mwenyewe watoto wa mwenye shamba, bwana nyinyi baba wafukuze hawa watu watutie umaskini, hawa wakulima hawawezi. Unaona bwana. Hivyo lakini yule mzee alikuwa ni understand binadamu, hakutufukuza wala nini. Unaelewa? Ndio mwisho wa siku nakutana na yule mwanangu, tunaenda kuchimba kule, yanatokea yale matatizo mpaka anapelekwa kule hospitali. Kwa hiyo baada ya mizunguko yote ile pale, mwisho wa siku nikarudi tena Dar es Salaam. Maisha yakaendelea tena na uteja tena ukaendelea vile vile tena, nikaendelea kuvuta kama kawaida, na mambo tena ya wizi yakaendelea hivyo. Imeenda siku zinakwenda, tunaiba tunafanyaje, lakini mwisho wa siku nikaja nikafanya tena tukio ambalo nilimwibia mtu ambaye kidogo alikuwa na hela. Kwa yule mtu yule akawa msumbufu kiasi kwamba akawa ananiletea maaskari nyumbani mara kwa mara, nikakimbilia, nikajikuta nakimbilia Tanga tena. Nilifika Tanga kule nilipofika nikafikia nyumbani. Nikaa nyumbani, lakini na ndugu yangu mmoja naye alikuwa naye ni kama mimi mambo yake. Ikawa mara saa nyingine namfuata, kwa sababu nyumbani kwetu si Makorora, kwa hiyo nikawa namfuata saa nyingine kule, yeye alikuwa maskani yake town barabara 18. Kwa namfuata barabara 18 kule, napiga piga na story hivyo. Mwisho wa siku nikajiunga naye katika timu yao. Hao nao walikuwa ni wahalifu vile vile kama mimi. Lakini sasa wao ikawa Tanga na Dar kidogo tofauti. Dar pamepanuka tauni kila kitu, lakini pale Tanga kidogo tauni yake sio kubwa kivile. Kwa hiyo nasema hivyo kwa sababu kwa Tanga mjini ukija asubuhi na gari lako mwenyewe private, ni kwamba mpaka saa 9 mchana unaweza kuwa umezunguka katika mitaa ile pale na watu wakajua kabisa kama ile gari ni geni hapa mjini au mtu ni mgeni, tofauti na Dar es Salaam. Kwa hivyo wale mabwana kutokana na ninavyoongelea hivyo, ikawa wao utembeaji wao kwa ni usiku, mchana walikuwa wanajificha. Kwa hiyo mchana walikuwa wanakaa sehemu moja kulikuwa kunaitwa Sahare, wakati huo ndio kuna jengwa jengwa, akawa wanakaa huko. Mchana kufika usiku wanakuja mjini, matukio kama kawaida. Asubuhi ikifika alfajiri wanakuja kununua vitu vyao, sijui unga, sijui nini, dawa za kulevya zao hizo, wanarudi tena huko machimbo waenda kujificha. Kwa mwisho wa siku mimi nikaanza nao na jamaa, tukawa tunafanya staili hizo hizo. Kwa hiyo kwa vile wao walikuwa mchana wanajificha kwa sababu ili wasijulikane wapi wapo, ikawa wananitumia sana mimi kwa sababu mimi nilikuwa bado sijajulikana na askari wa Tanga kule. Kwa hiyo wananitumia mimi, labda usiku tulienda kuiba sehemu tukapeleka mzigo kwa mnunuzi. Kwa hiyo labda tulipewa hela nusu, hela nyingine tutapewa kesho. Kwa hiyo wale mabwana wakawa wananituma mimi, bwana wewe nenda kule Kachukua hela kule. Kutoka kule kuchukua hela kanunue unga kwa kila mtu kwa hesabu yake, hela zilizobaki utaleta. Poa poa. Ni hivyo. Nakwenda mimi kule nachukua hela narudi. Lakini sasa siku zote kwenye riziki mambo ya unafiki hayakosekani. Timu yetu tulikuwa watu wanne ambao ilikuwa mara kwa mara tunatembea timu hiyo, lakini kwa wezi tulikuwa wengi na wengi tulikuwa tunajuana, lakini kila mtu alikuwa na timu yake. Kwa hiyo si timu yetu, wale mabwana walikuwa kwa watatu na mimi nikaongezeka nikawa wanne. Unaona bwana. Sasa katika ile timu ya watu wanne ile mimi ilikuwa kimavazi na muonekano nilikuwa naonekana tofauti na wenzangu. Kwamba mimi nilikuwa napenda usmati, kuvaa vizuri. Alafu kimuonekano mpaka mtu akwambie kama mimi ni mwizi ndio utajua kama huyu mwizi, lakini kimuonekano ukiniangalia huwezi kujua kama huyu jamaa ni mwizi. Kwa hiyo alikadhalika katika mambo ya wanawake, wale washikaji zangu wale nilikuwa nao wale pamoja na yule ndugu yangu, katika wale watatu walikuwa na mmoja alikuwa ambaye yeye sana sana tulikuwa saa nyingine tunakaa katika zile kwa mama, mara geto hili mara geto hili, kwa huko Sweka huko. Mwisho wa siku tukawa tunakaa kwenye geto, kwenye nyumba ya kwa mshikaji wetu mmoja, nyumba ya mwanamke wake, nyumba ya baba yake. Kwa hiyo nyumba alikuwa anakaa huyo baba na mtoto wake wa kike na huyo mshikaji wetu. Unaona? Alafu yule mshikaji wetu yule mwanamke wake alikuwa na watoto wawili. Kwa hiyo tukawa tunakaa wote pale. Maeneo fulani kwa inaitwa Mikanjuni. Sasa yule nani yule mke wa mshikaji wetu yule alikuwa na mwanamke naye mwanamke wa mjini, kwa hiyo alikuwa na wasichana rafiki zake mashangingi wenzie, washenzi wenzie alikuwa anakaa nao sometimes anakuja pale. Alikuwa na nyota hiyo kufuata na rafiki zake kuja kukaa. Kwa hiyo rafiki zake wale wale watu wakawa wanagawanaga mle, watu mtu anamtongoza huyu mara ndio yuko naye mara hivyo hivyo hivyo. Sasa mimi nilikuwa sina demu. Lakini katika wale wasichana wale kwa kuna baadhi wananikubali sana mimi. Unaona bwana. Sasa yule ndugu yangu yule alikuwa na roho fulani ambayo kama ya chuki hivi na mimi. Unaona bwana. Siku moja tulienda kuiba usiku. Tumeenda sehemu, tuenda kuiba sehemu moja kunaitwa Bombo area. Kwa hiyo ili tuende tukaibe Bombo area, tunatakiwa saa 6 tuwe kuna daraja fulani tu daraja la Bombo. Ile daraja magari yanapita juu, treni inapita chini. Treni inapita chini. Sasa kule chini ya daraja kule tunaendaga kukaa kule kuanzia labda saa 6 usiku au saa 5:30 usiku. Tutapita njia za nyuma nyuma huku Sagala, tunatokea huku nyuma shule ya Mkwakwani, chini kwa chini kule tunaenda lelini kule, tunauchuna kwenye ile daraja ile. Kwa hiyo daraja ile tutakaa labda mpaka tunalala na kulala kabisa chini ya daraja mpaka saa 8 hivi. Saa 8 tunaamshana. Mimi kama mimi kwa muda mwingi ni kwa kwenye matukio nilikuwa na pewa nafasi. Sometimes nakuwa mimi ndo timekeeper hivyo kwamba bwana sasa saa 8. Kwa hiyo hata kama wenzangu wamelala, lakini mimi natakiwa kulala kwangu kwa kustuka stuka. Saa 8 naamsha, tunatoka hapo. Tunaenda kuiba kama tupo wanne, labda watatu watashughulika labda na mlango au geti, au kama ni bati, kama tunaiba labda huko kupitia juu ya bati tukate bati. Unaona, watatu watashughulika huko, mmoja atakaa kwenye kona kuangalia nani anapita nani ana hivyo. Kwa hiyo sasa wao kama wao walikuwa mara kwa mara, kwa sababu ile timu niliikuta mimi, walikuwa wanaona kama mimi sijui Blasameni sijui nani sijui. Kwa hiyo ananikabidhi, bwana wewe kaa pale kwenye kona pale, tusikilizie sisi pale, au sio bwana wewe angalia rada kama mtu nani vipi unatustua, poa poa. Basi wao wanakwenda watavunja pale nini, tukimaliza hapo Tatolewa vitu, au sio bwana, vitaletwa kwangu hapa. Mimi nitasogeza kutoka hapa kusogeza sehemu nyingine mbele, hata mfano kama wenyewe wakikurupuka kule, lakini vitu viwe haviko maeneo yale, viko tayari vimesogea kidogo mbele, tutavipitia huko na mbio zetu, tutaondoka navyo venye kuwezekana kuondoka navyo, venye kuachwa vitaachwa. Basi sasa siku tumeenda kwamba leo tunaenda kuiba Bombo area, tumeenda Sadarajani, tumelala kule. Bahati mbaya mimi nakuja kustuka niko peke yangu, wenzangu wote hawapo. Sasa mbona wenzangu hawapo? Lakini mfukoni nilikuwa na tochi, nilikuwa na bisibisi mbili. Nakumbuka nilikuwa na tochi na bisibisi mbili. Basi kuamka pale nikaona labda nikahisi kasema watakuwa mimi wameamua kuniacha tu. Basi nikatoka. Na kipindi hicho sasa mimi Tanga bado sijajua vizuri, japokuwa nilizaliwa kule lakini niliondoka kule muda. Kwa hiyo kujua kama kujua nilijua kipindi hicho cha wizi kutembea usiku ndio nikajua vizuri ile mitaa. Lakini wakati huo kuna sehemu tuliendaga tutaka kwenda kuiba siku hiyo, lakini tukakosa timing ilikataa, tulishaenda kama mara tatu tukakosa. Kwa hiyo pale nilipokurupuka wenzangu hawapo, mimi nikaona mimi ngoja niende kule tulikwenda siku ile pale, nikatest, nikaondoka peke yangu, wao nao wameondoka sijui wapi. Basi mimi kweli nikaenda, kuna sehemu moja pale, sehemu inaitwa Sale pale, pana hospitali, kuna hospitali fulani inaitwa Sale hospitali, kitu kama hicho. Nikaenda pale. Kwenda pale kuna ile nyumba ambayo nilifuata. Ile nyumba ilikuwa ni nyumba kubwa, lakini ile nyumba ilikuwa mpya. Kwa hiyo yule jamaa alihamia mle ikiwa bado hajakamilika ujenzi. Unaona bwana. Jamaa nakumbuka alikuwa ni mwanajeshi yule jamaa. Ile nyumba ilikuwa ina dari mbele. Kwa mbele hapa, yani kwenye baraza hapa dari hakuna. Kwa hiyo mimi nilipofika pale kwenda dirishani kuchungulia, yule jamaa sikumuona. Unaona bwana. Katika kuhangaika hangaika kuchungulia chungulia, nikagundua yule jamaa yuko wapi? Yuko bafuni anaoga. Ambalo bafu liko chumbani, liko kwa uani. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikarudi chapu barazani pale, nikapanda pale, nikatumbukia kwenye dari pale juu pale, kwa sababu si dari hamna. Nikashika kenchi zile nikatumbukia kwa ndani. Kwa ndani nikatembea ni corridor, nikaenda mpaka kule chooni, nikamfungia yule jamaa kule chooni, kwa sababu chumba chake nishakijua, nikamfungia. Kumfungia nikarudi. Kurudi, hii milango mingine ilikuwa ni milango ambayo ina makomeo na makufuli. Kwa hiyo mlango ambao komeo halijafungwa najua kuna mtu ndani, mimi nafunga kwa nje. Kwa hiyo nikafunga makomeo yote yale. Nikaenda kwenye kile chumba, nikaiba, nilipoiba nikachukua na baisikeli mbili. Nakumbuka nilichukua TV, deki, nikachukua na baisikeli mbili. Zile baisikeli zile nilipozitoa pale nje, baada kufungua mlango kuzitoa nje, ile baisikeli moja niliifunga na mpira juu ya baisikeli nyingine. Yaani tairi la lile baisikeli ile nilifunga juu ya kiti cha nyuma, tairi la mbele lile. Kwa hiyo ikawa ile baisikeli inatembea na tairi moja ya nyuma, yani kama trailer vile. Na ma TV yale nini, TV moja na deki yake na radio sijui kitu kama hicho. Nikaondoka nayo vile vitu. Nimekuja navyo mpaka sehemu kwa tajiri ambapo tuna barabara 18 ile. Kwa tajiri pale. Kwa tajiri pale nikavipaki vile vitu. Paki pale kwenda kumgongea tajiri, nikamwambia bwana, yule tajiri alikuwa na kase mbili, barabara 18 na barabara 14 steba pale. Nikamgongea pale, akatoka mdogo wake, akaniambia bwana, huyu jamaa alikuja kuhamishwa hapa na wenzio, kwa hiyo atakuwa yuko kule barabara 14 ambako alikuwa na duka kule. Okay, mimi nikachukua basikeli yangu nikaendesha na vitu vyangu vile mpaka barabara 14, nikaingia kwa uani nikaviweka vile. Kuja dirishani pale, maana yule jamaa barabara 14 ana duka, kwa hiyo kuna frame, lakini usiku ule limefungwa. Kwa hiyo kwenye frame mle nikanyata, nikawa nachungulia, kuchungulia nikawaona wale washikaji zangu, yule ndugu yangu na tajiri. Nikagonga. Kugonga, nani? Nikamwambia mimi bwana Mzalamu mwenyewe kwa naita Mzalamu. Vipi?
Fungua ya poa. Pita kwa uani, nikapita kwa uani. Akatoka yeye, vipi bwana mzigo huu. Ingiza, nikaingiza ule mzigo. Fika ndani mle, wale walionikimbia mimi, kumbe wao walikoenda huko wao hawakupata kitu, walipata kile redio fulani hivi. Kuna redio zilikuwa zinaitwa 277 za zamani sana zile redio. Walipata hilo redio, ndio wamemletea yule jamaa. Huko alikokwenda amekimbizwa kimbizwa mikosi kama yote, wameambulia hicho kiredio ndio amekuja pale. Kwa hiyo wanaelewana yule jamaa wapoze ili wakanunue unga, mimi ndio nafika na mzigo wangu huo, na TV na deki na baiskeli mbili. Unaona bwana. Basi ndio baiskeli tulikuwa tunauza Phoenix mpya, ilikuwa tunauza kwa bei ya wizi, ilikuwa tunauza 35,000. Dukani ilikuwa tunauza 70,000. 35,000. Kwa hiyo nikauza zile baiskeli mbili, deki ile na nani na TV. Yule jamaa akaniambia bwana, hela deki na TV utakuja kuchukua kesho. Unaona bwana. Kwa hiyo akanipa ile 70,000 ya zile baiskeli. Okay, ile 70,000 aliponipa mimi nikachukua 20,000. Wale wenzangu si walikuwa watatu, nikawapa 5,000 5,000, na yule mwenyewe mwenye duka naye nikampa 5,000. Kwa hivyo washikaji bwana, poa, mimi nikataa. Sasa wale washikaji, yule mdogo wangu na wale washikaji wawili wale, yule mmoja ambaye tunakaa ukweni kwake akasemaje, kabla mimi sijaolewa, akasema mimi si niliwaambia wewe unamletea jealous ndugu yako, lakini ndugu yako ni bonge la mwizi. Sema wewe unamletea jealous, tunaona tumemkimbia, matokeo yake sisi tumekosa. Yeye kaja, yeye ndo kaja kutokoa sisi, staili hizi sio zenyewe. Je, tulivyomkimbia kule angeuliwa. Unaona bwana, oh, mimi sitaki kutembea naye kwa sababu huyu hapa akija akipata nani matatizo, mimi mjomba, kwa sababu yule mdogo wangu mtu wa shangazi yangu, babangu mimi na mama yake ndugu. Kwa hiyo mimi mjomba atakuja kunilaumu sijui nini na nini, akulaumu wapi? Akaanza kubishana wenyewe wenyewe. Mimi nikatoka nikawaacha. Kutoka yule mshikaji akasema, bwana ningoje bwana mzalamu ningoje. Na wale wengine wakatoka hao, tukaongozana, tukanunua unga, tukarudi zetu kwa yule mshikaji kwao. Njiani stori kama za kawaida tu tunapiga tu. Kwa kule sasa kwa staili ile pale ile mimi nikaona washikaji mimi ameniacha kule darajani kule, kwa sababu kwenye ile daraja tunakokaa kule chini kule ni poli, kuna majoka, kuna madudu ya chungu ya kila aina. Unaona bwana. Sasa kama vile nilipopitiwa na usingizi mimi, mfano labda ningepita treni ingenikanyaga au kama joka lingenigonga, nani angejua? Hamna. Nikaona washikaji hawa. Lakini yule mwana yule mmoja yule kama alisoma ile nilipokuwa na wazamika alinisoma. Kabidi kulipokucha ile asubuhi, bwana sikilizeni bwana, mambo haya bwana sio fresh bwana, kwa sababu si wote wamoja nini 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 nini. Kwa hiyo sio fresh. Unaona bwana. Kweli tukaendelea na kazi zetu. Tulikuwa tuko wanne, tukaongezeka watu wengine wawili. Tukaongezeka watu wengine wawili. Mmoja mtu wa Kiarabu na mshikaji mmoja mtu wa Kinyakyusa, tukaongeza tukawa sita. Unaona bwana. Sasa endelea na mambo yetu. Nenda siku nyingine tukaenda tukaiba tena mwambani. Unaona bwana. Tukafanikiwa kweli. Sasa kule mwambani kule tulipoenda kuiba, huyu jamaa tuenda kumuibia ni mzungu. Yule mzungu kwenye fence yake kuna nyumba 8. Yaani eneo kubwa mno, kuna nyumba 8. Alafu nyumba moja kubwa ndio ya gorofa, ina gorofa 2. Yule mzungu taarifa tulizopewa ni kwamba mwezi wa 12, ulikuwa mwezi wa 12 ule anaendaga Zanzibar. Kuanzia kwenye tarehe 10 anakuwa Zanzibar mpaka mwaka mpya. Kwa hiyo Krismasi nini hivyo anakuwa kule. Kwa hiyo pale panabakia kwa lamani tuliopewa kuna mlinzi mmoja tu. Unaona bwana. Sasa katika kufanya nani uchunguzi kuipeleleza ile sehemu, tukaja tukapata tena story nyingine kama kuna walinzi wawili. Walinzi wako wawili, unaona bwana. Kwa hiyo kaona kwa sisi hapa watu 6 pale na walinzi wapo wawili, itabidi tuongeze nguvu. Sasa sisi tulikuwa tuna maskani tulikuwa sana mjini. Kwa hiyo sisi Kwa tunaitwa kama watu wa mjini. Ila kuna washikaji zetu wengine nao walikuwa ni wezi, lakini walikuwa wao wanakaa nani maeneo fulani kulikuwa wanaitwa mabovu. Kwa hiyo walikuwa wanaitwa watu wa Sweka. Kwa hiyo tukaungana, wale watu wa Sweka walikuwa wanne na sisi sita tukawa 10. Lakini katika watu wa Sweka wale kuna mmoja alikuwa ni mwanajeshi kabisa wa nani wa JWTZ. Kweli. Tukaondoka siku tukaenda Mwambani. Tukafika Mwambani tukaenda tukafika mpaka kwenye fence kwa hiyo nyumba. Tulikuwa kwenye fence kubwa tu. Sasa nyuma ya zile nyumba kuna bahari, alafu ndio fence imeanza hiyo nyumba.
Mwambani
Mwambani
wakina Omari Yanga Omari.
Yanga Omari kule kule kwa Yanga Omari. Kuna mbunge mmoja wa Tanga aitwa Bakari Mwapachu pia alikuwa kule kule Tanga. Alishakuwa waziri wa sheria na katiba Bakari Mwapachu. Basi sasa pale kwenye fence pale tukatoboa ile fence vizuri tu. Unaona bwana, tukakata fence ikawa tobo kubwa. Sasa tukaanza kuuliza. Kutoka kwenye ile fence kuna hatua kama 14 hivi ndio nyumba ya kwanza inaanzia. Lakini zote huku ni nyuma. Kuna mti mkubwa kama mbuyu hivi. Pale kwenye mti kuna kiti cheupe cha plastiki, lakini kwenye kiti pale hamna mtu. Zile nyumba nyingine zile ambazo ni ndogo ndogo, sio kubwa kama ile ya gorofa, kulikuwa na
Ile nyumba ilikuwa ya nani?
kuna nani mtu mmoja alikuwa ni mkubwa wa kanisa, alikuwa anaitwa Father Rosmas. Father Rosmas alikuwa anamuita hivyo. Sasa kuna taa inawaka kwenye zile kama 7 quarters, kuna taa zinawaka tu, taa inawaka. Sasa mbona mle taa inawaka afu inazimika? Katika kudadisi dadisi sana ukagundua no, ile taa itakuwa kama automatic tu inawaka baadaye inazimika. Inawezekana mtu kila baada ya dakika 10 azime taa awashe, azime awashe, sio kweli. Sasa tukawa tunaulizana nani ambaye atapenya aende kule, maana kinachotakiwa cha kwanza nani azame, tukawatafute walinzi wapo wapi. Eneo la kama uwanja wa mpira ule, yani kama ile pichi ya mpira ile, eneo lile ambalo lina nyumba 8, uzunguruke mule umtafute mlinzi yupo wapi, na huyo mlinzi ana bunduki. Sisi hapa hatuna bunduki, tuna mapanga tu, tuna masime, tuna pinde, sijui nini nini, lakini hamna mwenye bunduki. Tukamtafute mtu ana bunduki, nani azame pale. Ukaanza mkutano pale kama dakika 20, kila mtu hataki. Kila mtu anasema no, no. Mwisho wa siku mimi nikamwambia bwana, sikilizeni bwana. Na yule mwanajeshi tupo naye, bwana sikilizeni, hapa tutapoteza muda ujue. Tumekuja hapa toka saa 6 hapa. Sasa hivi naenda sijui saa 7:30 hapa. Bado tuna discuss tu. Mtu kazaliwa siku moja anakufa siku moja, mimi nazama. Sasa bwana. Mwanajeshi akasemaje? Mnakubali huyu azame? Sema yetu tunakubali azame. Akasema sikilizeni bwana. Mimi hapa mimi mwanajeshi. Lakini mimi mwenyewe pia kuzama humu nimekataa. Kwa hiyo huyu kama anajitolea kuzama, tukifanikiwa kuiba humu, kama tutapata milioni 40% yote inakuwa ya huyu. Tukubaliane hapa hapa kwanza kabla hajaingia. Hatu haina noma, poa poa. Fresh. Nikapiga bismillah nikazama. Nikatembea mule nikanyata, nikaenda hadi kwenye kiti pale hamna mtu. Tafuta tafuta tafuta, nikaenda nikaikuta 7 kota moja. Kwa nyuma ina dirisha. Dirisha lile lina wavu. Unaona bwana, na vioo vile ruva zile. Nikatoboa ile ule wavu ule, nikapandisha kioo. Nikamwona mlinzi. Mlinzi amekaa kwenye kiti, amelala kwenye, ameegemea meza, amelala kwenye meza. Mbele ile meza ile, pale alipoegemea aliweka mikono na kichwa chake, mbele kuna bunduki kailaza. Kutoka ile meza tu kama mbili ndio kuna mlango. Ule mlango kumulika na tochi, kutoka kwamba ule mlango ni wa nani, wa ambao funguo inaingia ndani, wa panel ule. Unaona maana kweli.
Mimi nikazunguka kwenye ule mlango sasa. Baada kugundua kweli yule jamaa kalala, maana nilikuwa namsikia kabisa anakoroma. Yule kalala, nikazunguka kule nyuma. Nazunguka na kufika tu kule nyuma nakutana na mbwa wawili wakubwa. Wale mbwa walikuwa wanazulula tu mle, lakini mbwa wa mule. Lakini wale mbwa naona ni mbwa ambao wamezoea wao mpaka waamrishwe. Kwa hiyo waliponiona mimi wale mbwa wakawa hapo wanatingisha tingisha mikia tu, wanabwaka bwaka kidogo kistaili, lakini mimi sikuwaletea uoga wala nini. Wakaniacha wakaendelea na mambo yao. Mimi nikatulia kwanza pale mlangoni, hawa walipobwaka sijakuwa mlinzi kasikia. Sikilizia kimya. Kweli piga bismillah, nikaushika mlango ule, nikakamua kile kitasa kufungua, kabla mwanga hujaingia vizuri mimi nikawa nimeshaingia mle ndani. Huwezi amini yule mlinzi kalala vile vile anakoroma. Basi nikaufungua tena ule mlango taratibu, nikainyatia ile bunduki, nikainyatia, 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 nikaishika ile bunduki na mikono miwili nikainyanyua, nikarudi nayo nyuma taratibu, nikatoka mlangoni. Ule mlango nikaurudisha, ule jamaa bado kalala. Mimi kutumia bunduki kipindi hicho sijui. Nikachukua ile bunduki nikatoka nayo. Mistake niliyoifanya sikutafuta tena mlinzi mwingine. Nikatoka nayo ile bunduki nikarudi nayo kule kwa wale wenzangu. Lakini ile patrol nilofanya mle nilitumia kama dakika 30. Kwa hiyo wale wenzangu kwa sababu ni watu wa kukesha mchana kwenyewe kulala, usingizi wa mchana sio wa usiku. Mchana muda mwingi watu wanakaa kuvuta madawa. Kwa hiyo mimi nafika kule wale wote walikuwa wamelala nje ya fence pale, wamelala kabisa, mpira na usingizi. Maana wengine walikuwa wamekunywa pombe, wengine hivyo. Kwa hiyo nilipofika pale nikapenya kwenye ile tobo lile. Sasa nilivyoamsha ile bunduki nikawa nimeishika kama vile askari, kama vile nimewaelekezea wao. Walivyokurupuka kuniona mimi na bunduki, kuna baadhi walikimbia kama hatua 20 hivi. Oya oya oya, vipi? Ayo ah, kama mamake wale da. Bwana vipi? Wakarudi tena wale, bwana vipi? Bwana bunduki hapa. Yule mwanajeshi yuko wapi? Wewe si mwanajeshi, shika. Kwa jamaa akachukua dude lile pale kalikulekwecha kuangalia kweli, ucheki magazini mipango ipo. Vipi? Ngaambia bwana mlinzi kalala yuko kwenye chumba kile pale. Sasa twendeni. Tayari tushapata nguvu, bunduki tunayo. Kweli kama. Sasa wao wakasemaje? Tuvunje ile sehemu tuliyoelekezwa. Mimi nikamwambiaje tusivunje kwanza. Tumpateni yule mlinzi. Yule mlinzi yule tumkamate. Kishamkamata yule tumuulize mwenzie yuko wapi. Upo, yani tupate uhakika wa humu ndani kabla ya kuvunja. Wengine wakasemaje? A, tupo wengi, tupo wangapi? Tupo 10. Upo. Kwa hiyo kama tupo 10, muda huo wa kuongea na mlinzi ni watu watatu tu. Wawili washike, mmoja ashike bunduki, wawili funga kamba mlinzi atuonyeshe wenzao wako wapi, wengine waendelee kuvunja. Kwa sababu wote mzigo unaochukua wote ni wa kwetu wote wote, hamna mwenye mzigo wala. Okay. Akachaguliwa yule jamaa yule mwanajeshi na washikaji pale kwa mbavu mbavu kidogo, wao ndio wakasemea yule mlinzi. Kweli mimi nikawapeleka mpaka kule, kweli mlinzi tukamkuta kalala vile vile. Akatulizwa kama mpole tu. Funga kamba nini, akataja mwenzie alipo. Wakati mwenzie anafuatwa kwa sisi tukaenda tukapiga nyumba kubwa. Sasa tulipoingia kwenye ile nyumba kubwa ile ambayo yule bosi ndo analala, ina vyumba vingi, kwa hiyo kila mtu kaingia chumba chake. Mimi nikaingia chumba fulani. Kwenye kile chumba kile nafika tu nikapiga kwenye draw. Kwenye draw nani, kwenye draw la kabati. Yaani nipiga milango ya kabati afu nikalikuta draw. Pia kwenye draw nikakutana na dola. Zile dola nimekuja kuzigundua baadaye kwamba zilikuwa dola 2000. Alafu nikakutana na traveling check. Traveling check zilikuwa kama dola 100, kama dola 800. Umeona? Sasa wakati nimeweka zile traveling check akaja Kuna mshikaji akaja katika ile timu ya watu wa Bushi, tunaita nani, watu wa Sweka. Akaingia mle chumbani. Kuingia chumbani alikuta mimi nazishangaa zile, naziangalia vizuri zile dola zile. Ile yule mshikaji hajasoma hata darasa moja. Huyo ambaye tutaiba naye Wasweka huko. Hajasoma darasa hata, hajasoma elimu yoyote. Bwana mwizi tu yeye. Akanikuta. Ah, vipi vipi vipi? Ah, nilikuwa najua hela kumbe hizi bahati nasibu. Bahati nasibu eh, sasa bahati nasibu ya nini? Tutafute hela. Nikachukua zile nikazipigilia, tukaendelea, tukakutana tena na nani na Cash Tanzania Money. Au sio bwana? Akanambiaje, hizi hela tugawane humu kabla wale hawajakuja. Unaona bwana? Sababu kila mtu yuko kwake. Kwa hesabu ile hela ilikuwa milioni 2 na laki na kama na laki 2. Tukagawana haraka haraka. Haraka haraka kwenye kuigawa, kwa sababu ile hela niliona mimi haraka haraka nikampa 800,000 si 700,000, nyingine nikaweka mimi. Tukabeba baadhi ya vitu. Sasa kumbe yule mlinzi kule, wale walisema enda kumtafuta mlinzi kule, sisi tunashangaa tutaendelea na kazi huku. Mara tukasikia Kingola kule mwambani wana tabia wale walinzi wa kule.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.